Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu ni Twalib Ahmed, ni mkazi wa Ndau. Nina ugonjwa wa mishipa mena mgongo hapa na mtu wa mgongo na matatizo haya yametokea karibu miaka 4 sasa hivi. Nimeenda kwa matibabu mingi sana kwenye matibabu ya kienyeji, kunini, kukandwa na kutumia dawa za kienyeji, lakini ilikuwa sikufanikiwa hata kitu kidogo. Naona kila siku nazidi kuumwa. Sasa juzi na jana ndo nimeenda kupima, nikaambiwa bana, una matatizo haya ya mshipa na mshipa mgongo, hisia zenyewe sisikii kwa sababu ya mishipa imekuwa imefeli. Na nimejaribu sana kutumia dawa kama za kawaida za kienyeji na dawa pia za hospitali, lakini hali ni vile vile. Sina uwezo hata wa kutembea saa hii, kula ni shida, tumbo wananiuma na mgongo unaniuma, hata choo sipati, na mambo mingi wa kulala kuamka shida, miguu imevimba vimba na nini, yote imesababishwa na mshipa wa mgongo kunyuma. Sasa na matibabu wamesema kwamba nimeenda kupiga MRI juzi na jana, niambiwa matatizo ni kama haya nilivyoelezea, na matatizo haya wanaishia wapi? India, sio hapa Kenya wala Afrika. Na gharama yake sio pesa kidogo, ni kama milioni 2 kasoro kasoro hivi. Na familia hali ni ngumu, pesa hazina, kila mtu ana shida zake, maisha ni haya anavyoenda, kula tunataka, watoto kusomeshwa tunataka hivyo hivyo, na maisha yanavyoenda ni hivyo, kila mtu ana hali yake, familia hazina pesa. Nami ni mtoto wa familia, watoto wawili, na maisha ndio haya unavyoona. Ikiwa unatembea shida ni hivyo hivyo, na ikiwa umelala basi ni hivyo hivyo. Basi wenzangu Waislamu wenzangu, msamaria mema wote, na kila mtu mwenye kuguswa na hisia hizi hapa, Mungu amtie taufiki, anione kwa jicho zuri, anipe, anichangie mchango wake yote, kila chochote anachokujaliwa Mungu amjalie, ikiwa ni pesa, ikiwa ni mawazo, ikiwa ni hali, ikiwa ni nini, chakula pia sio mbaya. Nami nashukuru sana kwa kuwa mmekuja kumtembelea hapa kujua hali yangu. Mungu atilie taufiki inshallah, na Mungu awajazie la kheri.
Ni kama mulivyosikia kwa ndugu yetu, ni kuwa mimi na wewe tunaweza kusimama, lakini yeye hawezi. Mimi na wewe tunaweza kutaharak, lakini yeye kulingamana na shida alionayo hawezi kutaharak. Kwa ajili hiyo tujaribuni kumsaidia ndugu yetu huyu, na jaza yetu tutaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamejaribu familia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Jambo la kwanza napenda au twapenda kuwashukuru wale wote ambao waliweza kumsaidia kijana wetu au ndugu yetu Talib na akaweza kwenda kupata matibabu yake katika nchi ya India. Alhamdulillah, hilo tunawashukuru wote wale ambao waliweza kusikia kilio chetu katika video iliyotangulia na wakaweza kumsaidia ndugu yetu kama huyu. Jambo la pili ni kuwa hatukutarajia kama ndugu yetu huyu baada ya kwenda katika nchi hiyo ya India ataweza kupata matatizo zaidi, na hivi tunavyozungumza ni kuwa baada ya kutibiwa kumezuka mambo mengi ambayo kwamba sisi hatuwezi kuielezea ila ni daktari, kiasi ya kwamba ndugu yetu huyu ameweza kuwekwa ICU na mpaka sasa imepita miezi 2 yuko katika hali kama hiyo, kiasi ya kwamba bili imekuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo tuendelea kuwaomba watazamaji wapendwa, wale wapenda kheri, wale ambao wenye uwezo wa chochote, hata kama ni uwezo wa kidua, ikiwa si uwezo wa kifedha, basi tushirikianeni pamoja kama namna tulivyoweza kumsaidia hapo awali, tukaweza kukifikisha kiwango kile ambacho kinachohitajika 1,800,000 na hivi sasa hali kadhalika tuendeleeni kumchangia kupitia namba zao ambazo mtaziona kwenye kioo chenu. Na napenda niseme ya kwamba mandugu zetu hawa au ndugu yetu huyu ambaye yuko juu ya kitanda ambaye hawezi kutaharak, wallahi amekusanya sababu zote za kusaidiwa. Kwa hivyo tutawaomba watazamaji wapendwa, tushirikiane pamoja kupitia namba zao ambazo mtaziona kwenye skrini yenu hiyo, tuweze kuwasaidia mandugu zetu kama hawa ili waweze nao kumaliza matibabu na kurudi majumbani mwao wakiwa salama salimin. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Abubakar Muhammad Shilali nimekuja hapa India na ndugu yangu Talib Ahmed kuja kumtafutia dawa. Tukaja kwa Yashfeen Hospital na ndugu yangu akapimwa kwa vipimo vyote na ikaonekana kwa kuwa ana ugonjwa ambao kwa lugha ya kidaktari inaitwa Chiari. Chiari ni aina ya ugonjwa wa nerves malformation, na akafanyiwa operation, na baada ya kufanya operation aka develop pneumonia, na baada ya kupata pneumonia vile vile akafanya kiteko cha mwili, yani ikawa mwili wake unatura, unasukuma huku na huku, unasukuma miguu, unasukuma mikono, akapata nini. Na vile vile akawa baada ya kupata kiteko kile, na kwa hivyo akapoteza nafahamu baada ya kupata kiteko, ndio akawekwa kwenye ventilator kumsaidia pumzi, kwa sababu ile pneumonia alikosa pumzi kabisa. Na hivi sasa ni hivi ambapo mnamuona hivi sasa yuko kwenye hali ya kukua ya mzito sana, ya kukua pumzi zake zinakuja kwa kupitia ventilator machine na analishwa kupitia kwa mrija. Ni hali mzito sana ambao imetufika sisi ambao hatukutarajia hivyo. Tulitarajia kwa hivi sasa tumesharudi majumbani kwetu, lakini ni hivi hali imetufikia sasa. Bili za hospitali zinatulemea kwa sababu tunaingia sasa mwezi wa pili na tuko ICU, na gharama za utabibu ni kubwa sana, na utabibu vile vile tunautaka. Kwa hivyo tunaomba yoyote ambaye ataguswa na hali kama hii basi atuletee msaada sisi kupitia namba ya Kenya ni paybill account number hii ni hapa ya Equity Bank, na kuna mipango maalum ya kuweza kufikia ama kuwasiliana na mkubwa wa hospitali kwa namba hii ili akupe details kamili za kuweza kuleta msaada wako kutusaidia ili ndugu yetu Talib apate afya yake inshallah, turudi majumbani kwetu salama salimini. Na ukifanya hivyo basi malipo yako inshallah Mwenyezi Mungu atakujazi. Ahsantum wa jazakumullahu khair.